Inatakiwa kuhakikisha inazuia rushwa na kupambana nayo wakati wote na hasa wakati wa uteuzi wa wagombea ndani ya vyama, wakati wa uteuzi unaofanywa na Tume ya Uchaguzi na wakati wa uchaguzi wenyewe, kupiga kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Ndugu wahariri, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inakemea harakati zote zinazofanyika mapema kabla ya kipenga cha kuanza kampeni kupulizwa. Tabia hii ikomeshwe, kwani tunataka uchaguzi huu wa viongozi ufanyike vizuri bila ya kuwa hata na harufu ya uwepo wa vitendo vya rushwa. Tungefurahi sana baada ya uchaguzi kusiwepo na hata kesi za kupelekwa mahakamani kwa sababu tu watu walikiuka taratibu mbalimbali na sheria kabla ya kuanza uchaguzi. Ni wakati gani majukumu ya viongozi wa serikali kama mawaziri, manaibu waziri, katibu wakuu, manaibu wa katibu wakuu kufuatilia miradi ya maendeleo majimboni yanapaswa kukoma? Katiba ya Jamhuri ya Muungano inaainisha kuwa ni jukumu la serikali kuhakikisha wananchi wanakuwa na maendeleo. Ukisoma katiba ibara ya 8 ndogo ile ibara ndogo ya kwanza B inasema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii, na kwa hiyo lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Kwa kuzingatia masharti ya katiba, viongozi wa serikali wanapaswa kufuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo majimboni katika kipindi chote cha uongozi wao. Hawa ni viongozi ambao hawana mipaka. Katibu mkuu wa wizara labda ya kilimo anaweza akaenda jimbo lolote kwa sababu anayo majukumu yake ya kiofisi ile aliyomo kufanya maendeleo, kusimamia maendeleo. Sasa kuna malalamiko, oh, fulani amekwenda huku amefanya hiki, lakini yeye kabla ya kipindi kile ambacho bado unaweza ukafanya hizo shughuli, yeye anaweza akaendelea. Jukumu hilo linakoma tu kwa mtu huyo pale anapokuwa ameondolewa kwenye wadhifa unaomwezesha kufuatilia miradi ya maendeleo majimboni. Katika kipindi hiki ambapo bunge bado halijavunjwa, ukikuta mheshimiwa waziri au katibu mkuu anakagua miradi ya maendeleo, TAKUKURU tutaizuia? Yaani hilo ni swali najaribu kuuliza. Kwa kufanya hivyo, TAKUKURU haitakuwa inazuia jitihada za maendeleo katika eneo fulani. Je, ni kwa nini mbunge wa jimbo husika asiongozane na huyo mtendaji wa serikali katika ukaguzi wa miradi hiyo? Je, ni wakati gani TAKUKURU inapaswa kuingilia kati shughuli hizi ili kudhibiti vitendo vya rushwa? Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeainisha kuwa ni jukumu la kila taasisi kuhakikisha inapambana na rushwa hapa nchini. Lengo la katiba hii ni kuwezesha ujenzi wa Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar au wa chochote kati ya vyombo vyake na udugu na amani kutokana na kufuata siasa ya ujamaa na kujitegemea ambayo inasisitiza utekelezaji wa misingi ya kijamaa kwa kuzingatia mazingira yaliyomo katika Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo, mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vinawajibika kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha kwamba aina zote za dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu au upendeleo zinaondolewa nchini. Ndugu wahariri, kwa maelezo hayo, Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa inapaswa kuzingatia matakwa ya katiba na sheria za nchi katika kuhakikisha inazuia na kupambana na rushwa wakati wa ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo, ufuatiliaji, ufadhili wa miradi ya maendeleo, utangazaji nia ya kugombea nafasi zilizoainishwa kwenye sheria zinazosimamia uchaguzi. Wakati wa kutekeleza jukumu hilo la kuzuia na kupambana na rushwa, ni vyema kujielekeza pia kwenye sheria ya kudhibiti gharama za uchaguzi, sheria ya mwaka 2010, ambayo imetoa tafsiri ya baadhi ya maneno ambayo yanatumika zaidi wakati wa uchaguzi na hususan uchaguzi mkuu. Maneno hayo ni pamoja na campaign period, ambayo kwa Kiingereza inasema means the period commencing immediately after the nomination day Up to the day immediately preceding election day.